Shalom. Ninawasalimu tena rafiki zangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rafiki zangu zote wote ambao mlioko katika dunia nzima, mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa ninamrudishia Mungu utukufu wote kwa sababu licha ya yote ninayoyapitia bado nipo hai, bado napumua, nina nafasi ya kushuhudia ukuu wake. Nawashukuru kila mmoja wenu mlioweka pembeni kazi zenu, pesa zenu, muda wenu, maombi yenu, hadi hata usingizi kwa ajili ya kuniombea na kuniinua. Mnisaidie kunikumbuka, si kwa sababu mimi ni mtu maalum, bali kwa sababu ndani yangu kuna kusudi la Mungu ambalo bado halijakamilika. Ni kweli hali yangu ya afya haijawa rahisi katika siku za hivi karibuni. Nimeona hali yangu ikibadilika mara kwa mara, mara napata nafuu, mara naingia kwenye mashambulizi makali. Na hata sasa ninaposema haya, bado tumbo langu linanitesa, linajaa, na kila ninapojaribu kula au kutumia tiba, naona mwitikio wa mwili hautabiriki. Hali kama hii inachosha si tu mwili, bali hata fikra na moyo. Lakini zaidi ya hayo, kuna jambo ambalo sitaki kulisahau, kwa sababu maisha yangu hayataamuliwa na hali ya leo, bali na ahadi za Mungu juu yangu. Na kwa hili naomba radhi, yani naomba mnisikilize, na pointi yangu muhimu sana ya kuchukua nafasi hii ya kuzungumza iko hapa. Naomba radhi kwa wote ambao wamejaribu kunitafuta kwa simu na hawakupata jibu. Kuna sababu nyingi, nyingine ni za usalama, nyingine ni utulivu wa kiakili ninaohitaji, na nyingine ni kwa sababu ninapigana vita kubwa zaidi ya ile ya mwanzo. Nataka niwaambie, zipo sababu nyingi sana ambazo siwezi kuzielezea, ambazo hata siwezi kumhusisha mke wangu au kumhusisha rafiki yangu au kumhusisha ndugu yangu au kumhusisha mtoto wangu au mchungaji au mtu yeyote. Vita hii ninayopigana ina level nyingine tofauti na vita ambazo nimewahi kupigana huko nyuma. Kwa hiyo, na vita hii imepangwa muda mrefu. Nimeanza kuelezea kuanzia hali ya mashambulizi, mmeyaona kuanzia kile kipindi napata shambulizi la kutengenezewa kesi, na hayo sijayaleta kwenu yamefikia wapi. Kwa hiyo muelewe, hii vita nilionayo ina uzito na imepangwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kujieleza sana, kumjibu kila mtu sio rahisi. Yaani hata mtu yeyote nikijaribu kumwelezea hawezi kunielewa. Na ndio maana hata ingekuwa kaka yangu, hata mama yangu, ndugu zangu hawawezi kulibeba kama vile ambavyo lilivyo kubwa ndani yangu. Ni zito, linanihitaji mimi na hekima ya Roho Mtakatifu na kunipa ujuzi, kunipa maarifa, hekima ya kuvuka hapa nilipo katika hii vita ambayo imeundwa na kupangwa muda mrefu. Najua wanaonisaidia, wanaoniombea, wengine ni wachanga wa kiroho, hawachukulii kuwa hii ni vita ya kiroho na ni vita ambayo ni zaidi ya vita inayolenga kunyamazisha maisha yangu, na hii imeundwa muda mrefu. Kwa hiyo wengine wanaweza kaangalia tu ni ugonjwa au ni maradhi, au wakatazama kile ambacho wanajaribu kusimama kwa ajili yangu, na wakajaribu kupiga simu au wakahitaji feedback ya kile ambacho wanakifanya kupitia dhoruba hii. Kwa hiyo wanapokosa dhoruba, wanapokosa feedback katika dhoruba hii, kwa misaada yao, kwa maombi yao, wanavunjika moyo, wanaona kama kuna dharau, wanaona kama nina kebei. Lakini kukaa kimya kwangu si kwa sababu na dharau, ila ni hekima ya kupigania uhai, ambayo hiyo hekima haitoki kwangu, na mwongozo huo Unamhitaji Mungu na utulivu wa hali ya juu. Sio kwamba hakuna marafiki, sio kwamba hakuna wachungaji, bali nimejaribu sana kuchukua huu muda kumsikiliza Roho wa Mungu, namna gani naenda kuvuka. Maana hii vita hata nikimweleza mtu mwingine kwa huu muda hawezi kunielewa. Kwa nini kuna ukimya? Hawezi kunielewa. Kwa naomba sana mnielewe hivyo. Ndio maana sikuweza hata kutuma mtu yeyote, si mke wala rafiki. Nimesimama mwenyewe kwa msaada wa Mungu, kwa sababu sina hakika ni nani anayeweza kubeba ujumbe wa moyo wangu kwa uaminifu wote kwa wakati huu. Ninarudia tena, sikuweza hata kumtuma mtu yeyote, si mke wangu wala rafiki wa karibu aseme kwa niaba yangu. Nimesimama mwenyewe kwa sababu Bwana, sio kwamba ninaumwa, nimeshindwa hata kunyanyua mkono, nimeshindwa hata kuandika, nimeshindwa hata kuongea. Ninaumwa, nina mashambulizi, lakini sauti yangu bado inatoka, mikono yangu bado inafanya kazi, macho yangu bado yanafanya kazi. Kwa bado sijafungwa kinywa, nina uwezo wa kuongea, kwa sababu vita hii inanihitaji mimi mwenyewe. Bado sijafikia hatua ya kumhitaji mtu ambaye anaweza kaja kunisemea au kunisimamia. Hapana. Kwa hiyo wapendwa, ni vita iko serious sana. Baada ya hii hatua nitasema mengi ya kujifunza. Mungu anatupitisha ili tuwe daraja kwa wengine. Hivyo wapo waliouliza niko wapi, nimelazwa wapi? Usizani kila mmoja anayeniuliza ana nia njema. Ninajua kabisa. Kwa ndo maana ninakwambia nina experience ya vita hii. Na kwa sababu hii vita imepangwa muda mrefu, lakini Roho wa Mungu na yeye ameendelea kunifunulia namna gani ya kuwa kama antivirus juu ya kutegua huu mtego mpaka naweza kufanikiwa kutoka katika hii vita. Na ninapotoka hapa, ninaamini kuna watu wengi watakuwa wamejifunza. Ukiona nazungumza hivi ni kwa sababu ya imani ya kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwamba hata kama napambana katika hili giza, bado ninajipa nguvu, bado najipa matumaini ya kusimama. Nikiamini nitasimama, nitatoka. Sijanyamaza, sijaishiwa nguvu ya kusema. Ndio maana ni sauti ya imani inayolia katikati ya dhoruba, inaongea katikati ya dhoruba. Hii ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Hivyo basi, watu wengi wameuliza niko wapi, wameuliza nimefikafikaje huko. Wengine wanasema mbona uko kimya, mbona tunafanya hiki lakini haujibu. Nisikilize, jibu langu ni moja: kimya changu ni silaha ya hekima, si dharau, si kiburi, ni mbinu ya kuishi ambayo Roho wa Mungu amenisaidia, mbinu ya kuvuka hapa nilipo. Nikisikiliza kila mmoja nataka nimjibu, nitapotea na hii sauti hamtaisikia. Nikisikiliza kila mmoja nataka hivi, watu wanataka wanifikie, watu wanataka waje hapa. Zipo mbinu nyingi sana ambazo nisiwezi kuzisema kwa sasa. Adui amejipanga, anatafuta njia yoyote. Wapo wamenyamaza, wameshalala mauti, wameshanyamazishwa. Ni kwa sababu huenda muda ulikuwa umefika, na wengine huenda walikosa maongozi ya Roho wa Bwana kuwasimamia kuvuka katika hii vita. Ndiyo, sikia, najua maadui zangu hawalali. Najua wengine wangependa kuona mwisho wangu, lakini ninaamini kwa 100%, yani 100%, kwamba Mungu ananiandikia sura mpya ya ushuhuda. Hilo ndio ninaloliamini. Nimeepuka mikutano. Najua kabisa kuanzia mwaka jana, kabla sijapewa hizi kesi, Haukuona nahudhuria mikutano yoyote. Na ndio maana watu hamkuona mimi ni mtu wa kuposti mikutano. Kwa mwaka mimi sinaga nafasi, yani wiki ya kupumzika kwa mwaka kwa ratiba zangu za mikutano. Lakini uliona ghafla kimya ninaposti mahubiri yangu ya kwenye television, lakini sikuweza kuposti mahubiri ya kwenye mikutano. Kwa sababu gani? Niliepuka mikutano muda mrefu. Nilijua kilichokuwa kimepangwa ni kupitia mikutano ambayo nilikuwa natakiwa niuawe ama niondolewe katika maisha yangu. Na sio kwamba kujatendeka, kulikwisha kutendeka. Nilivamiwa njiani mwaka juzi tu, mwaka jana, lakini sikuweza kuzungumza. Kwa naelewa, kwa niliepuka mikutano. Ndio, nimeepuka mikutano. Nimeweka mipaka. Na hata wale wa karibu, si kwa sababu nawachukia, bali kwa sababu ya mapambano ya kiroho, kijamii na kisaikolojia yanayonizunguka. Ukiona hata huduma ya mikutano sikuifanya kabla sijapata ya mashambulizi. Niliacha mikutano yote kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sikupokea mikutano kwa sababu ndio njia iliyokuwa inataka itumike. Ilikuwa inataka itumike. Kumbuka kuna mwaka juzi nilishambuliwa nikiwa Mbeya kupitia mikutano, kwa sababu mimi kwa mwaka huwa sina muda, ratiba zangu waga zimejaa na mikutano. Na mikutano yangu unajua ambavyo waga inajaa, huwa inajaa watu. Kwa hiyo najua sikuweza kupokea mialiko ya mikutano, hata watu wanajua. Nilikuwa natoa sababu zisizokuwa za msingi kiroho ili kusudi tu mikutano hiyo niahirishe. Na wengine nilikuwa nawaambia mikutano imejaa kwa sababu za msingi. Hii vita nayopambana nayo ni ya muda mrefu, mengine hatuzungumzi. Kwa ukiona niko kimya, ujue kwamba kuna sababu. Weka imani yako tu unapokuwa unajaribu kuchangia au kuniombea namna hiyo. Ukiona nimekaa kimya sijibu chochote, ni kwa sababu tu hizo ninazozitaja. Na hata hivyo nikijaribu kuzieleza sana zitakushangaza. Ninangojea wakati ndipo niweze kusema, na Mungu atatusaidia kunitoa hapa katika hii vita. Sikilize mtu wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa wangu, msikate tamaa wala msifadhaike. Maombi yenu yanaendelea kuomba kesho yangu, na kama moyo wako utaguswa, endelea kushiriki kwenye safari hii ya uponyaji kwa maombi na kwa sadaka ya upendo katika maisha yako. Usisikilize mtu mwingine, kwa sababu adui anaweza akatumia njia nyingi ili kusudi tu awaepushe watu wasiweze kuconcentrate kwangu, akuvunje moyo naye niombea, ataibua kila kitu. Kumbuka pia shetani anatumia mitandao ili kuvuruga tu msaada wa Mungu. Kumbuka katika vita ya awali kuliwahi kutokea hivyo, katokea mashambulizi, mara mwingine akasema hivi, kulizuka taarifa mbalimbali za ajabu. Kwa hiyo ninayo experience katika hii vita hii. Ukimya wangu ni vita tu, ni hekima ya kupita na kuishi katika hii dhoruba. Na waelewa marafiki, kwa sababu bado ninatazama, na uwezo wa kushika simu, na uwezo wa kuongea katika hii vita na dhoruba. Kwa hiyo ninaona kila kitu kinachoendelea, ninaona kila jambo linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya afya yangu. Hata katika vita ya nyuma nilikuwa naona kila kitu, lakini nilichagua kunyamaza mpaka pale msaada na ushindi ulipotokea. Na huu muda kila mtu, kila kitu, adui atanyanyuka na kuzungumza kila nafasi ambayo anaweza kuitumia. Huu ni muda wake. Ndiyo, naamini kwa pamoja tutashuhudia ushindi wa Bwana.
Nitawapasha taarifa rasmi nikiwa tayari, lakini hadi wakati huo naomba hekima, uvumilivu na kuendelea kuniombea. Ndio, msiulize mke, yani msimuulize mke wangu aseme, msiwahoji marafiki. Naomba kwa heshima muendelee kuniamini na kunisubiri, ndio mpaka nitakapokuwa nimeimarika na kuwa tayari sasa kuwaambia shuhuda wa kuvuka. Yapo mambo ambayo yamejificha, hatuwezi kushuhudia kabla tujavuka. Waswahili wanasema situkane mamba, situkane mamba hujavuka mto. Bado tuko katika safari ya kuvuka, kutengeneza ushindi na ushuhuda, lakini naamini mimi ni shujaa. Nawatia moyo pamoja na mabadiliko ya afya yangu, dhoruba mbalimbali zinazoendelea, mapambano yanavyozidi kupamba moto. Nawatia moyo wote ambao mnapita kwenye dhoruba, changamoto kama za kwangu, yoyote ile, usikate tamaa. Muombe Mungu akupe uongozi wa Roho Mtakatifu namna gani ya kuvuka. Mara nyingi tumekuwa hatusikilizi maongozi ya Roho Mtakatifu, tunajikuta tunaanguka kwa haraka zaidi, ama tunajikuta tunazidiwa zaidi, kwa sababu tumeshindwa kusikiliza sauti ya Mungu namna ya kuvuka katika hiyo vita. Kwa hiyo wewe, hata wewe unayepitia unanisikiliza kupitia hii dhoruba, kama unapita dhoruba, muombe Mungu akupe maongozi ya Roho Mtakatifu namna gani ya kuvuka. Kwa hiyo marafiki zangu, mnaponitafuta, mnapotuma michango yenu, mnaponiombea, mnaponipigia simu, kama sijibu, msihuzunike, msiogope, msiondoe imani. Mimi niko mahali salama ambapo naamini madaktari, matibabu na wale waangalizi, hekima na maarifa ya Roho Mtakatifu aliyenizunguka mahali ambapo nilipo, ninaamini wanatosha sana kwa huu muda mpaka Mungu atakaponipa maongozi mengine ya kuvuka maeneo ambapo nilipo. Mungu awabariki. Mimi bado nipo, bado ninaishi na bado nitapigania kusudi la Mungu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kuniombea. Ninawatakia neema, takia imani, muendelee kuniamini. Zaidi ninachokiomba ni maombi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.